Sina mume wa kunisaidia wala ni mwanaume wenyewe ana mbele wala nyuma, yupo yupo tu.
Kujiendekeza kwa hata kama mume hauna ndio unashindwa kujiweka vizuri mwenyewe.
Awe sijiweki vizuri wala nini, hivi hivi ataniona hivi, watu atakuwa ananicheka hivi hivi, sijiweki vizuri.
Nao umezidi, nywele zako zifuatilie, uzipeleke saluni, kipilipili hatari.
Awe ndo maisha yangu magumu sana mwenzenu, kila siku sina wa jana wa leo, jana wa leo, hivyo hivyo maisha yangu magumu.
Anyie. Vile jana nimeona mauzauza. Hivi yale mauzauza niliona mimi, na nyinyi mliyaona kweli jamani?
Kwanza umenikumbusha. Yaani mwenzio hapa nilipo nikiamka asubuhi mwili yote unaniuma, yani kokote kuna nyuma, kokote ambapo zote zinaniuma shogangu.
Sio wewe tu, mimi mwenyewe hapa mgongo unaniuma, kiuno chote kinawaka moto, nakwambia hapa silali wala sipoi. Hapa nilipo mwenzenu nagutilia maumivu lakini hamjui tu. Hey, usiku sikulala kabisa.
Sikilizeni ile jana usiku ile.
Mama, nimefungua ule mlango. Kufungua ule mlango shoga yangu, yaani nisimame pale mlangoni nikiona kitu kinaenda kinarudi. Kivuli si kivuli, mtu si mtu. Upo mama? Mkojo ulikuwa unaniuma shoga yangu hatari. Pale pale nimesimama mkojo umefanya chui. Shoga yangu nimekimbia mlangoni, nimefunga mlango. Shoga yangu nilikuwa na maji kujialishia jana.
Pale pale bwaga kwa. Shoga yangu mimi hata sielewi. Mbona kuna nini humu ndani?
Yaani mimi mwenyewe hatari, nikiamka asubuhi shogangu mgongo unaniuma, mbavu zinaniuma, yaani hata sijielewi. Nimechoka na mauzauza ya humu ndani.
Awe sio wewe tu shoga yangu, mimi mwenyewe hapa unavyoniona kama nimepigwa tu. Kiuno hatari, mgongo hatari, hapa unavyoniona mwenzenu si yani nimechoka kweli kweli, nimepigwa kweli kweli kama mtu kanikumuta kweli kweli, usiku sikulala. Nimechoka kia Mungu, maisha haya nimechoka.
Yaani mimi hapa namsubiri mume wangu akirudi tu. Salamu ya kwanza namwambia tuame nyumba ishachoka, maana kila siku usiku kitu kukiwa sioni, lakini uko juu basi kukuru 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 kukuru. Ah, kama mwenzangu nitamwambia tuame, ishachoka nyumba.
Hata mimi siwezi, haki ya Mungu siwezi.
Mimi hapa sihami, siendi popote na nitakaa hapa hapa. Nyie kiogopeni cha kitu siogopi.
Kama unashirikiana nacho hicho kitu, kwa nini uame?
Hata mimi nahama.
Shoga yangu, kama ningekuwa nashirikiana nacho mimi nafikiri ningekimbia, nisingekimbia. Tena mimi sikiogopi na sihami ndani. Kama kuhama ahame mimi sihami. Na hata sikiogopi.
Mimi nahama kabisa, hapa siwezi.
Nyinyi waoga, nyinyi waoga.
Kama nyinyi hamuhami mimi nahama, siwezi. Hapa kwa mkadala huu mimi siwezi mwenzenu, nimechoka.
Hameni. Wewe unafikiri kila sehemu mauzauza yako. Jiendekezeni hivyo hivyo, muendekezeni huyo mtu afu mtaona.
Basi na sisi tuje tuangalie.
Mwenzetu kweli, tupo na sisi tuangalie. Hivyo kila
Kila siku ndio vile vile peke yake.
Si uambia wanaume zenu wala anawanunulia.
wanaume wenyewe hawana mbele wala nyuma, shoga yangu.
Mwenyewe washaana ananunulia simu hiyo.
Tuwaite tu tuone. Na sisi tuone kidogo shoga yangu.
Umeona? Hiyo simu kijola pambe hicho hatari. Na hela sasa hivi.
Na wewe kwa nini umekipenda hicho?
Oje oje.
Umekipenda.
Karibu, karibu.
Karibu.
Asante. Hali hapo.
Salama, salama.
Nzuri za huko salama.
Naona mmetulia.
Karibu tumetulia.
Ya saizi.
Salama.
Salama.
Kwangu mimi hakuna hata usalama, nilikuwa nakusubiri kwa hamu, tena kwa hamu, au sio mashoga zangu?
Sana.
Kweli kweli kabisa kweli.
Maana tushachoka na vimbwanga vya humu ndani, sijui umeweka zindiko, maana sielewi, kila siku kukuru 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 kukuru, sielewi umeweka nini humu ndani.
Mwenzenu yule mwenzenu nimemkuta. Subira.
Huyo Subira unaosema wewe anatoka usiku anarudi asubuhi, siku nyingine anatoka asubuhi anarudi usiku, hatujui anavyoingia wala anavyotoka. Huyo Subira
Hayo mambo ya subiri. Baba mwenye nyumba. Mwenye nyumba yako hebu jisemea mwenzangu, sio umeweka mizindiko mibaya. Kuna siku nimekutana na kitu cha ajabu, kinaenda kinarudi, jitu si jitu, kivuli si kivuli. Umeweka kitu gani? Kama umeweka kitu kibaya baba mwenye nyumba kitoe, labda zindiko baya litoe.
tena shogangu, mwambie yote, mwambie yote, usibakishe hata hiki kimoja.
Sikia.
Sababu hao wote hao wamesema wanataka kuhama, ila mimi sihami humu ndani, sihami. Kama umeweka kitu chochote kibaya, mizindiko yako mibaya, toa.
Sikiliza. Matatizo yenu nitayafanyia kazi. Ila punguzeni kurudi usiku. Acha mimi nitoke.
Sisi tunarudi usiku.
Sisi nasubiri hapa urudi usiku nani jamani?
Kivipi tena?
Bila peke yake. Kwanza yule tumuona asubuhi, tumuona usiku.
Njoo tukaeni hapa.
Wewe umechoka, kuna shida gani?
Pigeni story hapa, tukaeni pigeni story.
Eh?
Mmekuwaje shoga yangu, mbona unaema?
Sogeza hapa na wewe. Sasa tunakaa. Kuna shida gani? Vipi?
Shogangu kichwa kinaniuma.
Kichwa kimekuanza saa ngapi?
Nilikuwa nimelala hapa nimeota mindoto mibaya mibaya, mindoto inatisha yani.
Ndoto gani hizo shoga yangu? Ndio maana hata siku ile dada alipokuja alisumbua sana mtaa yule mdada. Alisumbua sana.
Kwa hapa tunachukua maamuzi gani?
Ndio hivyo shoga yangu, anatusumbua kweli.
Mimi nakwambiaje? Hapa tusipofanya jambo hapa.
Nimpatie hata tuelewe.
Hivi nyie mnaongea nini nyie hapa? Sikilizeni. Mnikome. Sipendi kufuatilia. Sipendi kufuatiliwa. Sijui mnanisikia?
Kitu gani?
Anafikiria kuna mtu anayemuogopa.
Hata tumuogope.
Hamuogopi?
Hata tumuogope.
Sasa mnataka kufanya jambo gani?
Hatumuogopi.
Mnataka kufanya jambo gani?
Yule simuogopi tena, tuje tumfungie kazi.
Mnamuogopa. Hiyo kazi mfungie hapa namna hii.
Ajisumbue mitaani.
Mtu si kakaje kaje, unaweza kumfungia kazi mtu kama huyu mchana kweupe, unaweza?
Kwanza anajiamini nini?
Anajiona yeye ndio nyumba ni nyumba yake.
Wewe nani?
Mume wangu jamani, nataka niingie.
Subiri. Nakwambia anatoka sasa hivi.
Mume wangu.
Subiri kidogo.
Toka basi mume wangu, najinyea huku.
Subiri kidogo.
Mume wangu.
Wewe unafanya nini huko? Unafanya nini sasa huko muda wote huo? Bado nini unanizingua bwana? Si utoke sasa. Tulia. Oya. Yes. We nini tena?
Nimekuletea maji mume wangu. Nimekuletea maji mume wangu. Mume wangu, subiria kidogo mume wangu.
Fanya haraka sasa.
Bado kidogo mume wangu. Nisubirie kidogo. Bado kidogo mume wangu, natoka sasa hivi. Maji yamenibana sana leo.
Haiwezekani hivi. Sisi tunawangiwa tu. Mara kutoa nje mara hivi. Mimi angalia nimechanjwa hapa. Mara mbili nimechanjwa na vyeni.
Ah.
Na ninamuona hivi na kivuli chake. Kija baba nyumba leo tumwambie yote hapa.
Mimi naona kama anachelewa.
Kwanza kwa nini mpigie simu mpaka sasa hivi hajafika? Kwa nini asifike muda huu?
Mimi nimeshampigia simu.
Sasa mimi nashangaa nyie wanaume wazima mnashindwa kumwambia mpaka baba mwenye nyumba. Si wanaume nyie?
Lazima tumwambie mwenyewe kwanza
Simchukue tu maamuzi.
Mume wangu mwenzangu, hii nyumba hata mimi nimeichoka.
ajue.
Kwanza mpigieni simu mpaka sasa hivi hajafika. Kwa sababu gani hajafika?
Mimi ninachokwambia kwanza, hizi kwa wake zetu dharau.
Hodi hodi hapa.
Tena afadhali huyu hapa.
Karibu.
Baba.
Habari ya sasa hivi?
Nzuri.
Tunashukuru kwa kuja.
Mimi hata salamu sitaki.
Na kuna tatizo lolote?
Ndio. Bora ulivyofika baba, bora ulivyofika.
Yale tunayokuambiaga leo ndio dhahiri kabisa.
Kuna tatizo lolote?
Ndio.
Yaani vile vimbwanga tunavyovionaga usiku na mchana, hatulali humu ndani, hatuna raha na nyumba yako. Anayefanya hivi vituko tumeshamjua ni mpangaji wako Subira.
Nauliza yupo?
Ndio.
Yupo.
Yupo.
Bila yupo.
Subira!
Na hapa ni mpango tu amtoe humu ndani. Watu wazima hata raha.
Subira!
Shida tupu mno.
Subira!
Nachoka.
Kwani ana matatizo ya kusikia?
Kiburi tu.
Subira!
Kiburi, unajiamini nini sio? Unakuja kimya kimya.
Subira! Subira!
Mwambie. Mwambie.
Baba vipi?
Mbona uongei?
Baba vipi?
Tangu nimwambia nyumba ifai sio kuishi. Sisi tunakwambia mke wangu.
Wewe ndio unaoyataka kila siku.
Mume wangu nimekwambia tuame, unisikii tu.
Alafu mume wangu, hii nyumba mbona umeing'ang'ania sana? Kwa nini
Jamani, hapa hamna
Mimi
tusiame?
kuhama, hamna kuhama hapa, tufanye kitu, hamna kuhama hapa.
nishachoka.
Umeona leo nilivyokulaza jalalani? Umeona eh? Umeona nilivyokulaza jalalani? Unajifanya unapiga sana kelele. Unajifanya una mdomo sana. Haya, potea. Haraka. Haraka.
Bwana Mshamu, bwana Mshamu. Bwana Mshamu. Njoo bwana, njoo, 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 njoo. Njoo ndugu yangu bwana. Mshamu bwana. Hebu njoo bwana.
Mbona hivyo ndugu yangu yani? Unaita kwa kasi kwa
Udugu wetu vipi ndugu yangu bwana Mshamu?
Vipi salama lakini?
Salama, utoke wapi bwana?
Mbona hivyo ndugu yangu?
Bwana Mshamu, huonekani ndugu yangu.
Unaita kwa moli eh? Kuna kitu gani?
Bwana Mshamu, hebu ngoja kwanza. Unajua mafanikio yasitutenganishe ndugu yangu.
Hakuna kitu kama hiko. Yaani hakipo kabisa.
Bwana Mshamu bwana. Mafanikio naona ndugu yangu, naona mambo sasa hivi.
Yaani
Mafanikio yanatutenganisha ndugu yangu. Ndugu yangu.
hakuna hilo. Hakuna kitu kama hiko.
Bwana Mshamu, ay mambo yanaenda yani sielewi elewi ndugu yangu.
Naam.
Mbona tufahamishani?
Oh, hebu funguka bwana. Mbona naona una
Sasa sikiliza ndugu yangu. Naona mambo yanaenda enda bwana Mshamu, unishirikishi, yanaenda enda tu yani.
Funguka, mbona sikuelewi?
Mimi bwana ndo dalali wako, wapangaji wangapi mimi nakuletea pale kwako?
Nafahamu. Nafahamu hilo.
Sasa mbona ya mambo yanaenda enda tu, yanaenda enda tu, hatufahamishani ndugu yangu.
Hebu funguka kwanza, mbona sikuelewi?
Wewe ile nyumba si umeuza?
Sijauza nyumba mimi. Niuze nyumba? Bwana, nani amekwambia kama mimi nimeuza nyumba?
Bwana Mshamu, huu mji hauna siri. Unashirikishi ndugu yako, unashirikishi. Mimi leo nilienda pale kwenye ile nyumba yako, nilienda pale. Nikaulizia kama kuna chumba kiko wazi, nilete mpangaji. Kuna dada alinitimua mimi pale kama mbwa. Nikajua kama vyovyote yule ndo atakuwa mwenye nyumba. Kanunua ile nyumba.
Niuze nyumba? Kwa shida gani niliyokuwa nayo mpaka niuze nyumba?
Mimi jana nilienda pale. Mji huu hauna siri. Nyumba wewe umeuza bwana Mshamu. Umeuza wewe nyumba ile. Ndugu yangu watatu ambiani. Sasa unaenda wapi? Wewe Mshamu. Mshamu. Wewe Mshamu wewe.
Taongea.
Wewe Mshamu.
Taongea.
Bwana Mshamu, hebu njoo bwana, njoo, njoo.
Anaye.
Wewe Mshamu wewe. Wewe Mshamu. Huyu mweu nini? Au kalogwa? Kwani kaona nini?
Nyumba zao wanalinda kweli.
Tapata dalali maeneo haya ya nyumba hivi au majumba?
Wanapatikana wewe.
Sasa mimi shida yangu nilikuwa nataka chumba kwenye nyumba ile.
Yaani nyumba ile. Mimi sikushauri brother kuhamia wewe mule. Kwa sababu ile nyumba uzuri wa nje usione vile. Ndani ina kila aina mauzauza yamejaa mule ndani.
Ina mauzauza. Sawa, nashukuru sana kwa ushauri wako. Basi nisaidie namba ya dalali tuangalie.
Hamna shida. 07
07 47 95 33
47 95 33 13.
13. Basi nashukuru sana.
Hamna shida. Ila brother, mimi sikushauri kuhamia mule. Maana waliokuwa mule ndani wanataka kutoka nje na kushangaa wanataka kuingia mule ndani. Ila utanikumbuka.
Apute mute SAKATOBE wenakuluma wakulu niza ndudu eno nda izuli ana munu ano. Yuno munu santambula londa choni kumwangu amute gute SAKATOBE. Amute pute SAKATOBE wena pazulu wakulu niza ndudu wenu ano. Ana munu alonda choni kumwangu amute pute SAKATOBE. Apute mute SAKATOBE wenakuluma wakulu niza ndudu eno nda izuli ana munu ano. Yuno munu santambula londa choni kumwangu amute gute SAKATOBE.
Niambie shoga yangu.
Huyu dalali wapangaji wake sijui waga anawaokotaga wapi. Jana sikaingia mpangaji mwingine.
Nilimwona yule mpangaji sio katokea wapi shoga yangu? Na yule mpangaji shoga yangu usiku ndugu yangu hata hatujalala. Anaongea hili, anamaliza anaongea hili. Ndugu yangu sio kamtoa wapi?
Ngoja msikia vizuri. Mimi sasa usiku sijalala, natetemeka nakwambia, nimemsikilia mume wangu ngingingi nganganga nakwambia. Tunamsikiliza huko anaongea sijui lugha gani hata tumuelewi.
Shoga yangu.
Naogopa.
Kama hivyo hatari.
Yaani kwanza nashangaa kwa nini mume wangu nyumba anaing'ang'ania. Utazania nyumba yake ya urithi kapewa.
Sasa utafanya shoga yangu.
Tuna shida sisi kwenye nyumba. Yupo Subira huyu kaingia Subira mwingine.
Kama hivyo shoga yangu tutaikoma hii nyumba. Lakini tutaisoma, ndio wameongezeka, tutaisoma.
Yaani baada ya Subira yule sasa naona kaja Subira mwingine.
Wa pili yake.
Mzee Shamu.
Ya.
Bwana za leo?
Safi, tamwamko.
Nzuri bwana Shamu.
Ah, salama.
Ndio bwana. Salamu, tujaonana siku mbili tatu.
Ndio kama hivi ndio leo nimekuja hapa na nini?
Ndio.
Ndio nikutembeleeni.
Bwana nashukuru.
Lakini ndugu yangu kuna kitu kimoja kinanishangaza.
Ndio. Kitu gani hicho?
Yule nani mke wangu bi mdogo yule.
Huyu tunaishi naye hapa.
Ehe.
Ndio.
Ameniambia kwamba humu ndani hakufai, hakufai, hakufai. Kuna mauzauza ya kila ajabu. Mara hichi mara. Ni kweli?
Ni kweli kabisa kabisa alichokuambia. Yaani kwenye nyumba hii usiku hatulali. Ni vurugu, vimbwanga usiku kucha. Yaani ninavyokuambia hivi mimi nimechanjwa hapa hapa. Chale mbili hizi nimechanjwa, tena kubwa hizi.
Kweli. Kweli bwana.
Kuna matatizo makubwa, yaani ni shida katika nyumba yetu hii. Usiku hatulali.
Sasa hili jambo hili mnalichukuliaje?
Yaani wewe acha mimi mpaka nafikiria kuhama, lakini mtihani mtu. Maisha yenyewe yamekuwa magumu.
Mimi bwana nimwambia mke wangu tuhame, kakataa.
Ndio.
No. Kakataa. Sasa mimi hili swala tulifanyeje?
Hey. Swali limekuwa zito ndugu yangu, limekuwa zito. Swali limekuwa zito. Sisi tufanyaje ndugu yangu? Shida tupu, hatulali. Usiku kucha ni sini vurugu tu. Yaani hapa nilipo mimi nasinzia, natembea nasinzia wote.
Sasa kwa nini tusimwambie baba mwenye nyumba hapa?
Ndio. Hey. Baba mwenye nyumba tulimwita, tukamwelezea yote mwanzo mwisho. Baba mwenye nyumba akufanya ajizi, na yeye akamwita huyo, sio anaitwa Subira, Subira huyo. Huyu mwenyewe huyo akamwita kwenye kikao kizito. Unajua kilichotokea nini? Baba mwenye nyumba anataka kumuelezea mambo, akapata kigagaziko, akatapatapa nusu kufa, yani kama mtu anataka mwisho.
Sasa hapa hapafai kukaa.
Baba mwenye nyumba akafukuzwa kama mtoto mdogo, ukakimbizwa. Mwenye nyumba, yani mpangaji, yani kama ndo mwenye nyumba au baba mwenye nyumba. Na sisi ametupa onyo kali juu ya kumfuatilia fuatilia.
Sasa rafiki yangu hapafai kukaa hapa.
Shida kwamba kodi yangu mimi ina muda mrefu ndio ishe. Kwa hiyo na kutafuta nyumba nyingine hali ngumu, kupata nyumba yenye uhuru kama hii. Yaani ndio shida hiyo kwa upande wangu.
Sasa hapa hapafai. Hili swala kubwa sana gumu.
Swala gumu sana ndugu yangu.
Sasa mimi kila nikimwambia nani mke wangu tuhame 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 humu ndani, haya matatizo tutafanyaje?
Shida na sisi hata mimi nitaka kuhama. Shida kodi yetu ya muda mrefu haijaisha. Ukihama unaacha kodi nyingi na hali ngumu sasa kutafuta nyumba nyingine yenye uhuru kama hii. Shida ni
Sasa muulize leo zamu ya nani kufagia?
Kwanza yule mdada anafagia nje, anafagia chooni.
Sasa kule chooni nakuta chooni kule kuchafu, nafika hapa kumefanywa usafi. Ndio maana nataka nijue zamu ya nani.
Zamu ya yule mdada.
Kwani shida kufanya usafi chooni?
Hata sijui shoga yangu.
Akirudi tumwambie.
Aje afanye usafi hapa.
Jamani. Mimoshi kwika kwika, naona mimoshi iko ndani, miudi inachoma huko. Mimoshi kwika kwika, shoga yangu nyumba kama inataka kuwaka. Upo nani? Si huyo mpangaji mpya shoga yangu.
Nani?
Shoga yangu. Mtu anaongea lugha hizo, si mwindi si mwindi, Masai si Masai, shamba na kusiku. Hata simuelewi.
Si tulikwambia
Mwenzetu usisikii. Sasa umeyaona.
wewe hutaki kuama, unaing'ang'ania hii nyumba sasa endelea kukaa.
Shoga yangu wa staili.
Mtahala unavyoniona hapa mwenzetu. Kichwa kinaniuma, mgongo wote unaniuma hapa nilipo.
Nishakiona tayari.
Wewe na umezidi wembamba. Muda mwingine hata sio wachawi, wa mwili wako umezidi wembamba.
Kwanza huyu kalegea, shoga yetu kalegea.
Wewe nao umezidi mifupa umezidi kwa mwenzako. Shoga yangu, yaani mwenzio hapa nilipo najuta. Nakwambia hiyo mikopo mimi itaniua mwaka huu shoga yangu. Hiyo kausha damu, siku mtanikuta nimekauka hapa leo, nimenyooka hapa kwenye mkeka huu.
Wewe nao umezidi. Njoo tunacheza nyumbani michezo midogo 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 nyumbani.
Na saizi hapa jamani. Watu wazima.
Wazima.
Ah, sawa, mimi natoka kidogo.
Wazima. Haya.
Haya.
Ah, kunde.
Kunde.
Napendaga hiyo.
Kweli? Basi nakuwekea kidogo kwenye kibakuli zikiiva.
Ah, sawa. Sawa.
Kaka yuko vizuri huyu.
Wewe vipi?
Vipi shoga yangu? Kampenda huyo.
Naye asione kichaka mavi yashambana hapo alipo.
Shoga yangu kampenda huyo.
Unachukua nini wewe?
Nimempenda tu kwa sababu ni mstaarabu tu kaka watu, ila sina hata imani naye.
Sasa mtu una imani naona mwangalia namna hiyo. Sasa mume wako akutoa hiyo pua uwepo hiyo. Shauri yako mwenyewe.
Atakuwa kampenda shoga yangu, kampenda huyu.
Mimi sijategemea yule kaka kama anaweza akawa mkarimu eh.
Kawa mzuri.
Maana nilijua kutoka hapa mzangu shoga yangu ata labda kananiliu mimoshi itatoka mimoshi hapa kuika kuika kwa mtihani.
Kama ile iliyokutokea shoga yangu.
Kumbe shoga yangu kaka watu mkarimu hata.
Kama hivyo.
Elewa mwanangu.
Sikiliza mzee Mshana. Mimi hapa huko unakwenda usichelewe. Ufanye uje hapa tuje tuhame. Mimi siwezi tena kukaa.
Hiyo hamna matatizo kwa sababu mimi mambo yako yote nayaelewa sawa. Siwezi nikakuacha kwenye matatizo. Naenda mara moja tu nakuja nachukua tu. Unajua nani mpenzi wangu mimi nakupenda sana na kuliko yule nampenda yule bibi yule kashachoka.
Kweli mzee Mshana?
Sana. Haya, mimi wacha niache hiyo.
Sasa sikiliza, usichelewe. Ukichelewa mimi nakuja huko huko. Kwa hiyo bi mkubwa naona nijua, nitakuja kweli mzee Mshana. Tutakuja tuishi wote huko huko.
Hiyo hamna matatizo. Yaani mimi naenda kule nafanya mpango kabisa wa chumba kule. Ukija mimi nakuhamisha tu. Wewe sio wasiwasi wala.
Ngoja na mimi nirudishie.
Ah, mashallah. Haya bwana,
Haya, baadaye nakusubiri eh.
asante.
Nimekuja hapa kuzungumza na hii yote ni kwa sababu ya tabia ambazo Kabila Wewe ulikuja kwetu na ukahitaji nguvu, na sisi tulikuwa na ajibu ila kwa kazi moja ambayo na baada ya kumaliza kazi yako ulihitajika kurudisha, lakini ukaomba ubaki nao, lakini kwa nini unatumia hizo binadamu?
Binadamu wote hukosa, na wale wamefanya kosa waliona wazi.
Sisi tumeona kila kitu, binadamu ambao unawatesa ila ni kwa sababu tu unaitwa kwao. Acha kabisa unayofanya, acha kabisa, unaelewana.
Shoga yangu vipi? Maana nilikuwa nakupigia simu hata upatikani.
Shoga yangu simu muda wote atembea nayo mume wangu.
Shoga yangu, kumbe mume wako ana wivu.
Anauliza ni message ikiingia, anauliza huyu nani?
Tuachane na hayo bwana, nimekuita hapa nikuulize kwa mtaa kwenu huko hamna vyumba?
Shoga yangu vyumba vipo vyumba shoga yangu, lakini
Heri ya mdomo kuliko matatizo ya humu ndani.
Una matatizo Shoga yangu humu ndani.
Nyumba ina matatizo hii.
Humu ndani kuna nini?
Ungejua matatizo ya humu ndani shoga yangu, singeongea. Humu ndani moto, yaani kuna waka moto. Wewe acha.
Yaani nyumba shoga yangu unaiona kwa nje. Kwa nje mashallah nzuri. Lakini ingia ndani. Kama unasikiaga zile nyumba za moto, hii ya moto.
Ndio maana nyuma ile yake ndio imeamua kuwafundisha nyie.
Kabisa.
Yaani hamkaliki.
Kweli.
Ehe. Hapo kuna kikao gani tena leo? Maana mwishi vikao ni. Haya, kuna nini hapo? Eh? Haya, wote ndani. Wote.
Nyie vipi mbona mnakuwa kama watoto?
Wote ndani.
Yaani mkitimua wote mmeondoka vipi?
Na wewe. Haya, toka na yeye, nenda nyumbani kwenu. Nendeni huko. Umbea tu. Alafu wewe, sikia. Kwanza leo usije tena hapa. Sio nasikia vizuri eh? Na ngoja nikamalizane na wenzio.
Maji anaosha vyombo amemwaga hapa maji kote tope hapa.
Wewe vipi? Mbona mwaga maji ovyo tu hapa? Yaani wanasema hii nyumba wote na nyumba hii na sisi umetumiliki kweli kweli, si ndio?
Ndio.
Afu mbona jeuri sana wewe?
Ndio, wewe nakuona kama paka mkubwa.
Unasemaje? Nini? Baba. Fadi. Fabi. Simu yangu, simu yangu.
Hii nyumba kweli haishi vituko.
Mara ngapi tulikuita na kukukanya? Na nini unachokifanya sasa hivi?
Naomba nisamehe.
Tulikupa nguvu zetu, umezitumia utakavyo.
Nisamehe. Nini unachokifanya sasa hivi?
Sasa tunakuchukua nguvu zetu.
Jua kwamba kila kitu kina mwisho. Au niko mbali nisogee. Wewe kunileta jalalani mimi wewe? Huyu alikuwa anajifanya mjanja sana kwenye nyumba hii. Na huyu ndo alikuwa anajifanya kama ndo mmiliki wa hii nyumba. Hujanileta majalalani wewe.
Kumbe wewe Subira.
Ndio ulikuwa unatutesa humu ndani wewe.
Yaani unanifanya sina amani ninapotembea katika mtaa huu.
Ndio huyu alikuwa anatutesa humu ndani.
Ndio, huyu hapa. Wewe umesababisha matatizo makubwa wewe.
Katutesa sana. Katutesa sana huyu dada, katutesa sana.
Hivi unakumbuka mke wangu siku tu ndio huyu?
Ndio huyu mchawi, mwanga kigagula huyu kigagula.
Wenzio wanamiliki vitu.
Nilikwambia mke wangu mimba iliyopotea ndio hii, tatizo ndio huyu huyu.
Wenzio wanamiliki vitu ambapo wanavitafuta kwa jasho lao.
Ukawa mbishi.
Sio wewe, mali za watu unajifanya unamiliki miliki kwa kupumbavu tu. Ushirikina wako leo umefika mwisho wako. Hakuna cha kukusamehe.
Baba nani?
Tarudisha mimba mke wangu sasa, tarudisha.
Unatutesa wewe.
Sikilizeni, sikilizeni. Nasema wewe tulia. Mimi ndo baba mwenye nyumba hapa naongea. Kila mtu awe kimya hapa. Kuanzia hii leo mimi nasema kama inawezekana kutusaidia kutoa kile kilichokuwa chake ndani.
Ndio.
Out.
Ndio.
Out.
Ame leo leo.
Basi. Achana mimi.
Leo leo ame.
Umesababisha matatizo mpaka danga langu linanikimbia, ule mzee kanikimbia mimi, kanikimbia nani?
Leo hii ame.
Ondoka.
Ame sasa hivi.
Mtu kujiangaza mimi.
Uondoke kwanza hata ndani asiingie, usiingie tena,
Aingia kwanza
Chumba iko wazi, kwani
usiingie tena.
kigagula huyu.
chumba iko wapi? Sasa chumba iko wazi, tukasema
Ah.
Sasa hivi.
tutajua
Hatukutaki. Au toka na takataka yako, toka na mitoi yako. Toa mitoi yako, toa mitoi yako, mitoi yako toa.
Hatutaki, unatutesa.
sababu kila siku.
Wewe. Yaani katika maisha yangu umeniwekea story sitaisahau.